Kwa eneo hilo tunamshukuru Mungu. Shuhuda kwenye madhabahu ya Getsemane Mungu ametenda ni kubwa na ni nyingi, na baadhi ninazokumbuka, kuna mama alikuja na mtoto wake, alikuwa hawezi kutembea, yaani nyayo badala ya kanyaga kwa juu ndipo kuna kanyaga chini. Wamempeleka Muhimbili, wamemuomba pale gharama za viatu hana, akamleta hapa. Mtoto alikuwa na miaka 5. Tuliomba kwenye madhabahu hii, mpaka leo mtoto anatembea, hana viatu, hana nini. Kwa hiyo anatembea, yuko vizuri na anaenda vizuri. Kuna mama sasa, tuzungumze, hili ni swala ambalo limekuwa common hasa kwa kina mama, kukosa watoto. Yupo, naona hata leo hatukumuona. Na Bwana alimjalia kwa mzao mmoja tu akapata watoto watatu, na amekaa kwenye ndoa yake zaidi ya miaka 8 hawana mtoto, lakini Bwana amemjalia watoto watatu, wote anao hapa kanisani. Ni shuhuda. Amekuja bibi atembei miguu, akisimama anadondoka, hata viatu hawezi kuvaa, na yeye Bwana alimtendea kwenye madhabahu hii, mpaka leo ni mzima na yupo anatembea vizuri, hana shida ya aina yoyote. Kwa hiyo haya ni matendo makuu ambayo Mungu ametenda zaidi na zaidi, na bado anaendelea kututendea kanisani. Tunayaona kila siku na kila Jumapili tunaona shuhuda zinakuwa nyingi.
Labda tumeona wengi miujiza ya Mungu ambayo ilitumika katika neno la Mungu, lakini kuna baadhi ya makanisa wanatumia maji, keki na kadhalika, na miujiza tokea. Labda kwako wewe unazungumzaje neno lako ambalo limekuwa ni la miujiza zaidi?
Kiuhalisia Mungu wetu hahitaji usaidizi wa aina yoyote. Maji si usaidizi kwa kuponya mtu, keki si usaidizi, havisaidii jambo lolote. Ni watu tu matamanio tulionayo. Lakini Yesu akasema, ponyeni wagonjwa, fufueni wafu kwa jina langu, si kwa kitu kingine chochote, si keki wala nini. Na mimi namshukuru Mungu, shuhuda zote nazokwambia sijatumia keki wala maji, natumia jina la Yesu na Yesu anaponya. Kwa maana hiyo ni matamanio ya watu kutafasiri tofauti neno la Mungu kama jinsi lilivyo. Mungu wetu anajitosheleza mwenyewe. Tuseme tu kwa jina la Yesu atapona, si maji wala keki wala mafuta na vitu vingine vyovyote wanavyotumia.
Asante sana.
Hawa wanaosherehekea Pasaka kwa njia zisizompendeza Mungu ndio wanaharibu maana halisi ya Pasaka. Ushauri wangu, wamrudie Mungu, wasimame na neno la Mungu, litawaelekeza namna halisi ya kusherehekea Pasaka na kujua umuhimu wa Pasaka, kama vile wenzetu Wayahudi waliithamini sana sikukuu hii, na hakuna mtu aliyekuwa anafanya upuuzi kama huu ambao wanafanya kwa leo hii wanaosherehekea tofauti na hapo. Wamrudie Mungu na Mungu atawasamehe.
Baba Askofu.